Warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Laka alhamdu ya rabbi hatta tarda, walaka alhamdu ya rabbi idha radit, walaka alhamdu ya rabbi ba'da arridha, wassalatu wassalamu ala nuri alanwar
الله.
tiryaqi alaghyar wa miftahi babi alyasar sayyiduna wa habibuna almukhtar wa ala alihi al-athhar wa sahbihi al-akhyar adada ni'amillahi wa ifdalihi. Amma ba'd. Swalini Mtume. Waliosema walisema, mwenye mapenzi ya dhati ya Mtume hawezi kulala. Mwenye mapenzi ya dhati ya Mtume hawezi kulala kwa raha ya Mtume.
اللهم صل وسلم عليه.
Unapomwona mtu alala, hana mapenzi ya dhati. Mwenye mapenzi halali katika hadhara ya Mtume, hata akaleta usingizi namna gani hauji, kwa sababu amejaa mapenzi ya Mtume. Hachoki na Mtume.
اللهم صل وسلم عليه.
Kila akimsikia Mtume aona ndiye upia, leo namsikia, leo sijamsikia Mtume.
وسلم وبارك عليه.
Anasikia raha, anasikia furaha. Ndio wale masahaba walistarehe kwa sababu ya kumwona Mtume Muhammad. Leo tunaambiwa wote tuliokuwa hapa tukakusanywa ibada zetu, haijafika ukucha wa ibada ya sahaba mmoja. Swalini Mtume, kwa sababu wale walipata bahati ya kumwangalia Mtume, walipata bahati ya kukaa na Mtume, walipata bahati ya kufurahika na Mtume. Kila wakimwangalia Mtume wasikia raha, kila wakimwangalia Mtume waondokewa na matatizo, kila wakikaa na Mtume wanasikia faraja kubwa, kwa sababu tuko mbele ya Bwana Mtume Muhammad.
صلى الله عليه.
Na leo ukiwa katika hadhara ya Mtume Muhammad, muhudhurishe Mtume Muhammad. Ikiwa leo tuambiwa al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka fa in lam takun tarahu, swaleni Mtume. Basi usishikilie hapo kwa kuomba hapo, usende mbele. Ndio wale mabwana akakwambia, idha arsalta fa arsil hakima wala tusi. Ukitaka kutuma mtume mwenye hikma usimusie, mwambie kanunulie sukari. Usimwambie nenda duka gani, yeye atazunguka maduka Babati yote mpaka kisha amepata sukari akuletee. Lakini ukimtuma sio na hikma, nenda kanunulie sukari, akaenda duka moja akikosa atarudi hakuna sukari. Sababu hana hikma. Umekwenda wapi? Umejaribu, sikwenda. Akajaribu lingine, atakwenda lile, rudi hakuna. Mpaka umwambie zunguka maduka yote ndio atakwenda. Mpaka umusie. Lakini mwenye hikma hausiwi. Na ikiwa tuambiwa ihsani katika ibada ni umwabudu Mwenyezi Mungu kama wamuona na kama huoni, yeye akuona. Je, katika hadhara ya Mtume tumswalie Mtume kama twamuona, kama hatumuoni yeye atuona. Swalieni Mtume. Ukiwa katika hadhara ya Mtume muhudhurishe Mtume. Humuoni, lakini kuwa na yakini Mtume yuaniona. Je, Mtume akuone katika mazingira gani? Akuone katika kikao gani? Akuone katika hali gani? Mtume aje katika hadhara ya kumswalia kisha kuona wewe umelala, akueleweje?
اللهم صل
Wallahi nampenda Mtume. Akweli wampenda, umelala wampenda kweli. Hawalokesha hawampendi. Una mapenzi na ukapata usingizi katika hadhara ya Mtume na ukaweza kulala, kisha una mapenzi ya Mtume, itakuwa kama ule baba alikuwa na watoto wawili. Mmoja akitoka baba kwenda kazini, anamfuata, anakwenda naye, anamsaidia kazi mpaka akirudi anarudi. Mmoja anakaa pale sebuleni, kisha anashika ngoma anapiga, baba nakupenda, baba nakupenda, baba nakupenda, mpaka baba atoke arudi, yeye baba nakupenda. Bampenda vipi? Kwa kuimba. Mbona huendi kumsaidia? Leo wewe uko katika hadhara ya Mtume, wampenda Mtume, umelala, wampenda vipi? Wampenda kwa kulala? Usikia Mtume alikuwa akilala? Ndio naye atabaruku sunna Mtume kulala.
Someni mumwangalie Mtume alikuwa vipi ndani ya Madina. Usiku watu wamelala, kunasikiwa fujo nje ya Madina linapita. Maswahaba kila mmoja amechukua upanga wake anakwenda kutizama nani hawasije wakawa wanakuja kumdhuru Mtume. Wamelala shekhe. Usiku fujo limepigwa, kila mtu alinyanyuka na kushika upanga enda kutizama isije nikawa ni watu waje kumdhuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi Mtume.
Sallallahu
Wanafika njiani, anamuona Mtume, anaambia mnaenda wapi? Rudini. Mtume hajabeba hata kisu, amevaa msuri wake, amevaa na vesti yake, kwisha, hana silaha yote. Anaambia rudini. Ni jamaa wapita na msafara wao wenyewe waimba na kufurahi. Mtume ameshakwenda yeye kabla ya maswahaba. Maswahaba wanafikiria hawa sije kumdhuru Mtume, Mtume anafikiria hawa sije kuwadhuru maswahaba. Ameenda kutizama nani sije akawadhuru maswahaba wangu. Swalini Mtume. Huyu ndiye Mtume. Leo tukiwa katika hadhara ya Mtume, tuwe na yakini kwamba Mtume watuona sisi hatumuoni. Kwa hivyo tunapokaa kikao, tukae kikao cha kuonekana na Mtume, cha kumridhi Mtume. Tunalolifanya lolote katika hadhara tulifanye tukiwa na yakini Mtume atuona. Al-Imamu Al-Allama Said Muhammad Sheikh Said Albi, shekhe letu, mjomba wetu, baraka yetu, Mwenyezi Mungu amrahamu, alikuwa katika hadhara ya maulidi ya Bwana Mtume. Hakuna kinachomuudhi kama kuona mtu amelala. Anakuwa mkali, na ikiwa hatoamshwa yule aliyolala ataondoka yeye katika hadhara ya Mtume, ende zake. Anakwambia siwezi kukaa katika hadhara ya Mtume na kuna mtu amelala. Huu ndio ulikuwa msimamo juu ya Bwana Mtume Muhammad. Hakubali kwa sababu itikadi yake na yakini yake ni kwamba Mtume yuko hadhir, kama hatumuoni yeye atuona. Sasa vipi Mtume ahudhurie watu wamelala? Lakini leo angalia pale, timu zimelala pale, sijui babu yao ni Ashabul Kahfi, pale pale wamelala.
صلوا على النبي.
Si ajabu kufuata kizazi chao tutamalizia kwa Ashabul Kahfi, pale pale wamelala. Lakini kama alivyotuambia shekhe, baadaye kuna ubwabwa, hakuna atakaye kulala. Hata ukamrai nitakupa 10,000 lala halali, kuna ubwabwa, lakini hadhara ya Mtume wala. Ndio Al-Allama Said Muhammad Al-Bidhi akwambia, ukimwona mtu lala maulidini mwangalie kwenye kula halali. Hata alikuwa na usingizi wa kufa, ukimwamsha hamki pale maulidini, lakini ukileta chakula tupua tayari shamuita shinda paka tayari ashamka bila kuamshwa. Umwambie rudi ulala, hazilaliki shehe, kuna kula pale zalalika, kuna kuswaliwa Mtume. Yako wapi mapenzi ya Mtume Muhammad? Sisi tuko katika jalsa kubwa ya Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tuambiwa sabakat nubuwatuhu wa adamu tinatun wa lahu al-fakharu min jami'i nas subhana man khassa an-nabiyya Muhammadan bifadailin tutla bighairi qiyasi. Salini Mtume. Sabaqat nubuwatu wa adamu tinatun wa lahu al-fakharu ala jami'i nas subhana man khassa an-nabiyya Muhammadan bifadailin tutla bighairi qiyasi. Salini Mtume. Utume wa Mtume Muhammad waambiwa ulitangulia tangu Adam ni mchanga hajaumbwa, tayari Mtume Muhammad tayari utume wake huko. Na mtume ana fahari kubwa kushinda watu wote, hakuna kama Mtume Muhammad. Ndio tukaambiwa subhana man khassa nabiyya Muhammad bifadaili tutla, utakatifu wa mani wa Mwenyezi Mungu ambaye kwamba alimhusisha Mtume Muhammad kwa fadhila ambayo kwamba za somo hazina kiasi. Leo tuko mfungo 4, Mtume alizaliwa mfungo 4, mfungo 6, lakini mpaka mfungo 4 bado watu wamswalia Mtume Muhammad. Fadhila za Mtume hazina kiasi. Nabii Adam alayhi salam alivyoumbwa Akatokea na mtihani wa kula ule mti, akaletwa ardhini. Angalieni alisema nini. Ndio haya maneno ya mabwana utajua kwa kweli kwamba utumi wa Mtume Muhammad ulikuja kabla Adam hajaumbwa ni mchanga. Nabii Adam anamwambia Mwenyezi Mungu na kuomba kwa haki ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, nisamehe makosa, na kuomba kwa haki ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, nisamehe. Mwenyezi Mungu anamwambia bwana babetu Adam alayhi salam, umemjuaje huyo Muhammad Rasulullah? Na wewe ndiye binadamu wa kwanza aliyekuumba, mbona unanitajia Muhammad Rasulullah? Akamwambia naam ya Rabb, uliponiumba ukanitia roho, niliangalia katika arshi yako nikaona umeandika la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, nikajua hili Muhammad Rasulullah halingekaa kwenye jina lako ila ni mtukufu, ndio nakuomba kwa heshima yake nisamehe. Je, Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Adam, bid'a unaosema ni uzushi unaosema ni ushirikina unaosema? Alimwambia naam, lao si huyo Muhammad Rasulullah singekuumba wewe, na lao si Muhammad Rasulullah singeumba ulimwengu na vilivyomo ndani, lakini nimeumba kwa sababu ya Muhammad Rasulullah. Leo babetu Adam akakubaliwa msamaha wake kwa sharaf ya Bwana Mtume Muhammad. Sisi twachelewa nini kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa kupitia kwa Mtume Muhammad? Ikiwa babetu Adam amekubaliwa toba yake na msamaha wake kwa kutawasal na Mtume Muhammad, kwa kumuomba Mwenyezi Mungu kwa jaha ya Mtume Muhammad nisamehe, sisi twangoja nini jamani? Mbona twachelewa? Yule mbedui alikwenda Madina kwenye kabri ya Mtume,
Sallallahu alayhi.
akakaa akamwambia Mwenyezi Mungu anasema, anamwambia Mtume, walau annahum idh dhalamu anfusahum jauka fastaghfirullah wastaghfara lahum rasul lawajadu llaha tawwaba. Mswalieni Mtume jamani. Anaongea maneno haya kwenye kabri ya Mtume kwamba Mwenyezi Mungu anasema leo nyinyi mtadhulumu nafsi zenu, kisha tukakujia wewe Mtume Muhammad, tukaomba istighfari kwa Mwenyezi Mungu na tukataka wewe Mtume Muhammad utuombe istighfari, basi tutampata Mwenyezi Mungu yuko tayari kutusamehe kwa sharafu yako Mtume Muhammad. Kwa hivyo kwa aya hii ya Rasulullah, nimekuja hapa nina madhambi tele, nataka Mwenyezi Mungu anisamehe kwa sharafu yako. Akalia yule bwana, akaomba kwa Mwenyezi Mungu. Sio leo tubabaishwe tuambiwe tukienda makaburini tuenda kuomba makaburi. Makaburi yaombwa nini? Nani alikwenda akaomba kaburi akapewa? Labda uombe kufa wewe ndio utapewa, utapewa nafasi ya kuzikwa. Sisi huenda kutawasal na wale waliokuwa kwenye makaburi. Ndio Maulana Al-Haddad akatuambia, ala ya bakhta manzarahum bisidqi wanzar ilayhim watani kulla matlubin tayassar. Swaleni Mtume. Sisi twenda kutawasal kwenye makaburi, hatuendi kuabudu makaburi wala hatuendi kuomba makaburi. Sisi twenda kumwomba Mwenyezi Mungu kwa sharafu ya wale waliokuwa kwenye kaburi, waja wema. Huyu bwana akaomba, akatawasal na Bwana Mtume, akalia pale, kisha akaondoka aenda zake, hajui yale aliyoyaomba Mwenyezi Mungu atamjibu kwa namna gani. Anafika mbele, anamkuta mtu anamuita, ya fulani, simama kidogo. Akasimama, akamwambia, bwana, mimi wewe si ndiye fulani? Naam, mimi nilikuwa nimelala pale Raudha min riyadh janna, baina qabri wa mimbari raudha min riyadh janna. Msalini Mtume. Mtume anasema baina kaburi yangu na mimbari yangu ndio kuna raudha min riyadh janna, kipande cha peponi kiko pale. Ukiitaka pepo nenda pale baina kabri ya Mtume na mimbari ya Mtume, ndio raudha. Asema ilikuwa nimepata usingizi pale, akanijia mimi Bwana Mtume Muhammad, akanambia nyanyuka haraka, fuata njia fulani, utamkuta bwana aitwa fulani, mwambie Yale maneno aliyoyaongea hapa Mwenyezi Mungu ameyapokea kwa sharafu yangu. Swaleni Mtume. Na Mtume anasema man raani fil manami faqad raani haqa fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi. Swaleni Mtume. Anayeniona ndani ya usingizi kaniona kweli, shetani hana nafasi ya kujifananisha na mimi. Ukimwona Mtume usiseme sijui ni mtume kweli, maanake wewe ni muongo. Mtume unauliza ni mtume kweli? Akaambia basi nimekuja. Yule bwana alimwambia rudia tena, mtume amekwambia nini? Akamueleza. Yule bwana aligeuza akarudi kwa mtume. Akarudi kaburini akaanza kutoa shukurani. Ya Rabbi, nakushukuru kwa kuwa nimekulilia mbele kaburi ya mtume na ukasikia kilio changu na ukamwafikia mtume, akaenda kwa huyu bwana akaanza kumwambia hivi, na nikaja nikapewa habari sijafika popote. Ya Rabbi, nashukuru, nimekuja kutoa shukurani kwenye kaburi ya Mtume Muhammad. Huyu ndiye mtume tuliyemjumuikia hapa. Huyu ndiye mtume tuliokusanyika. Tumetoka sehemu mbalimbali, tumeacha mashughuli yetu. Hakuna aliyepewa nauli ya kuja hapa, kila mtu amekuja na nauli yake. Hakuna aliyolazimishwa lazima uje, kila mtu amekuja na mapenzi yake kwa sababu ya Mtume Muhammad. Lao si Mtume Muhammad hatungekuja hapa, na lao si Mtume Muhammad hatungejumuika hapa, lakini tumejumuika kwa sababu ya Mtume Muhammad. Al-Habib Ali bin Muhammad al-Habshi radhiallahu anhu wardahu, hii tuliosoma Sumtu Dura, aliifahamu hii ni aya walau annahum idhalamu anfusahum, akaona na mimi ni tafsiri, lakini nitaitafsiri kimashairi, si fasiri kimaneno ya hivi. Akaifasirije? Ya sayyidi ya Rasulallah ya man lahu jahu inda Allah innal musin inna qad ja'u li dhanbi yastaghfiruna Allah. Ya itikieni basi wana ni mtume jamaa. Ya ja'u inda Allah innal musin inna qad ja'u li dhanbi yastaghfir. Swalieni Mtume, swalieni Mtume. Al-Habib Ali al-Habshi anamwambia Mtume, ya sayyidi ya Rasulullah, ewe bwana wangu, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ya man lahu aljahu inda Allah, ewe mwenye jaha mbele ya Mwenyezi Mungu. Hakuna mwenye jaha mwenye sharafu kama Mtume Muhammad. Innal musiina, hakika wale wenye kufanya makosa. Innal musiina qad jauka, ndio hii wamekujia, hakika wamekujia wewe Mtume Muhammad. Li dhambi, wamekuja na madhambi mengi. Yastaghfiruna Allah, wanataka msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Sisi hatuwezi kupata msamaha bila kupita kwa Mtume Muhammad. Na mtume tutampata wapi? Tutampata kwenye vikao kama hivi. Hivi ndio vikao vya mtume. Kwa hivyo tunapokuja katika vikao hivi tujue tumekwenda katika hadhara ya mtume, tuwe na yakini na mtume, tumswalie mtume tukiona raha kwamba mtume anatutizama. Sisi hatumuone, lakini anatuona. Tuchukueni mfano tu. Hii nafasi ni ya mkubwa wangu, ndugu yangu mkubwa wangu Said Jafar, mtoto wa shekhe langu, lakini na sisi tukipata upatiliza, utatusamehe Said Jafar, tutakupa. Leo ni siku yako, tumeambiwa leo ni khitamuhu misk, na wewe ukitaka kufuata sunna ya bwana mtume ifuate. Mtume siku moja Madina aliamua baada ya salati alfajiri akaongea, akaongea mpaka ikafika dhuhuri.
Swaleni Mtume. Kukaadhiniwa, kukakimiwa, kaswala dhuhuri.
طيب طيب.
Wakimaliza akaongea mpaka alasiri. Maswahaba wakasema leo kuna kazi. Lakini ilikuwa maswahaba si mimi na wewe, walikuwa hawatoki. Mtume anaongea, hakuna anayesubutu kutoka wala kulala. Wakasikiliza alasiri ilipofika, kukaadhiniwa, kukaswaliwa. Akanyanyuka Mtume akaendelea kuongea, swaleni Mtume, mpaka ikafika magharibi. Akaongea tena mpaka isha, kisha ndo akaambia haya, leo nimeongea sana, najua nimeongea kwa nini. Kwa hivyo na leo Said Jafar ni khitamu umisku, kesho anarudi Kenya. Mwache naongee mpaka alfajiri, hakuna tatizo. Swaleni Mtume, mpeni nafasi aongee. Sisi tuko katika hadhara ya Mtume, tunamfurahikia Mtume, tunamsherehekea Mtume. Tunapokuja katika hadhara ya Mtume tuweni na raha. Waangalie wale mahabasha babu zetu waliotoka huku kwetu Afrika, hawakutoka Arabuni. Mahabasha walitoka Afrika na hawakuwa weupe kama tunavyomsikia Said Jafar kile akionekana mweupe huitwa Sharifu, walikuwa weusi. Walikuja Madina kwa Mtume Muhammad, wakaingia msikiti wa Madina wa Bwana Mtume Muhammad. Wanatizama Mtume hayupo msikitini, lakini si tumemjia Mtume. Wakaamua kumswalia Mtume na kumsherehekea Mtume na kumsifu Mtume, na huku wakirukaruka, wamesimama hawakukaa. Mtume yuko nyumbani na nyumba yake imeshikana na msikiti, yuko na Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha ardha. Mtume ananyanyuka anasimama dirishani kutizama kuna nini. Akitizama ni mahabasha wanamfurahikia yeye Mtume Muhammad. Mtume akaona raha, akatizama, akamgeukia Nana Aisha akamwambia, hutaki kuangalia raha hii? Sijui tunafahamiana Kiswahili. Hakumwambia hutaki kuangalia karaha, wala hakumwambia hutaki kuangalia bid'a. Alimwambia hutaki kuangalia raha hii, ujue hili tulifanyalo ni raha kwa Mtume. Sasa ikiwa ni raha kwa Mtume, sisi tuwe na furaha zaidi. Sayyidatuna Aisha akamwambia nataka Rasul, akamwambia simama hapa nyuma yangu tizama. Akatizama, Mtume anatizama na Sayyidatuna Aisha anatizama. Leo tukiwaambia wanawake waje hapo watizame hadhara ya Mtume, tunaambiwa mambo gani? Tangamana wake na waume, wewe wajua zaidi kuliko Mtume. Hata nifuate elimu ya Mtume ndio motoni na Mtume, wewe ndio peponi peke yako na elimu zako. Mtume alimwambia Sayyidatuna Aisha ndio tizame. Leo kijana wake kutizama, unaona makosa, maana wewe una elimu zaidi kuliko Mtume, na wewe mke wako ndio bora zaidi kuliko Sayyidatuna Aisha. Mtume alimwambia tizama, wewe mke wako anaambia usiende kutizama wanaume. Ala, Mtume alikuwa hajui kama wale mahabasha wanaume. Wewe ndio wajua mke wako kwamba wale wanaume sio watizama. Uko wapi shekhe? Tuigize nini kwa Mtume? Wale mahabasha walivyofurahi wako ndani, hawajajua kama Mtume anawatizama. Kidogo anaingia Sayyidina Umar Khattab radhiallahu anhu. Sayyidina Umar akiingia anaona hawa jamaa vipi? Mbona wanarukaruka huku msikitini? Hawana habari Mtume amepumzika huku anamtia dhiki, na Mtume hawezi kuongea, akanyamaza tu, ni mpole. Na alhamdulillah ndugu yetu Said Jafar amepata suna ya Mtume, mpole tu, mpelekeni mwendapo muenda tu, mzungusheni hewala, mwekeni mahali mpaka saa 7 za usiku yuko haondoki. Mtoeni mpitisheni hapa hapa hewala, twende hivi twende, twende hivi twende, iwafuata tu. Wala Allah alina amini, afuata suna babu yake Mtume. Mungu amzidishie. Mtume alikuwa mpole, na leo bwana tuone upole wake maskini anapopelekwa twende hadhara ya saa 3 akiambiwa kusubiri mpaka saa 5 ndio uende, anakubali. Subiri uende saa 6 hewala, mtakavyo nyinyi. Hakataa sema hadhara ya saa 3 utakuwaje? Madamu mwenyewe mmepanga hivi hewala, twende, itifaki zingatie. Kina sisi tungesema bwana siwezi saa 3 mimi naenda bwana, nyika hii. Kina Saidna Umar. Lakini maskini mjukuu wa Mtume amefuata sunna ya babu yake Mtume, anaridhia tu anapopelekwa hewala. Kwa hivyo Saidna Umar akasema Mtume atakuwa amepumzika, hawa jamaa wanamfanyia fujo na Mtume hawezi kusema. Akamwambia jamaa taratibu, hebu Hapa Mtume amepumzika jamani, nyinyi mko hapa msikitini mnafanya kelele zenu, hamfikiri Mtume. Mtume anatoa sauti, anaambia Umar, waache wako kwenye furaha, usiwakatize. Swalini Mtume, wawache wako kwenye, hakuambia waache wako kwenye bida wala wako kwenye karaha, wawache wako kwenye furaha. Furaha hiyo anaifanya wapi? Ndani ya msikiti. Msikiti, kuna msikiti bora zaidi ya msikiti wa Bwana Mtume Muhammad? Anaambia waache wako kwenye furaha. Sayyidina Umar kumbe Mtume mwenyewe anatizama, anapeleka macho, anamwona Mtume yuko pale amesimama anatizama. Kumbe Mtume endelee. Wale kusikia Bwana Mtume yuko pale anaambia waache wafurahi, waliongeza spidi, hawakupunguza. Wenye tarehe wakwambia kama wajua wanavoruka Masai ndio walikuwa wale Masai wakicheza, si wakiruka ruka ile mpaka utaona enda mbinguni. Basi wale babu zetu Mahabasha walifurahi kujua Mtume anawatizama, kisha Mtume anaambia Saidina Umar wawache kwenye furaha. Yani Mtume anafurahikia furaha yetu, waliongeza furaha kumswalia Mtume Muhammad. Kwa hivyo tunapokuja katika hadhara hizi tujue kwamba Mtume anajua sisi tuko kwenye furaha na anafurahi. Sasa ikiwa anafurahi, tumfurahisheni Mtume
Sallallahu alayhi
kwa kumswalia kwa furaha, kwenda rama kwa furaha, kuitikia kwa furaha, tukijua kwamba Mtume anafurahi. Haya ndio yangu mimi niliyopenda kuongea leo. Nimeongea sana, lakini sababu ya kuongea hii ndio nafasi ya mwisho. Jungu kuu Waswahili kuambia halikosi ukoko. Kwa kuwa nimefuatana na Swahib Makame, na mimi hupata kukadimishwa nikaongea. Sasa yuenda zake, kesho nitakadimishwa na nani niongee? Swaleni Mtume. Kesho yuenda zake warudi Kenya. Hii nafasi nitaitamani. Leo nasikia Said Jafar na Maulidi hapa anaenda na mimi ngala anapewa nafasi, hakuna na Hussein umpeni naye aongee. Kesho ataondoka, nitakwenda Maulidini wapi? Nitapewa nafasi wapi? Ngoja mpatilize. Leo nimesema sana si Jafar, lakini nakuaga Najua wenda mpaka uhai ukiweko mwakani ndio tuje tuonane tena. Kwa hivyo leo nimepatiliza, lakini isiwe ni sababu ya wewe kutoongea, kwa sababu haya yote tumeyaongea sisi ni kuweka mazingira sawa, kama anavyosema Sheikh mkuu wa mkoa wa Manyara, kuweka mazingira sawa. Lakini umma huu wote wa kusikiza wewe, umma wote una kiu na wewe. Hawa watu wote wanajua kwamba Said Jafar leo yuko hapa, kesho enda zake. Kwa hivyo wote wamekusanyika hapa, wana hamu wa kukusikia uongee, wakitarajia kwamba kesho unakwenda, hawajui mwakani ukija watakuwa wako hai wamekufa. Sasa leo ukikosa kuongea hapa, umewakosesha thamani yao katika uhai wao, kwa sababu wana kiu, wataka kusikia, ili kesho ukienda angalau tumemuaga Said Jafar, tumesikia nasaha yake. Mwakani ukiwa hai huko, tukija tutasikia tena, na kama tulivyosikia ratiba mwakani ni tofauti, itaanza magharibi. Kwa hivyo wale wenye ubwabwa leo twala daku, leo ubwabwa utaliwa saa 7, ukisha piga saumu kabisa, manake tushapangiwa hapa na Sheikh mkuu wa mkoa, leo hakuna kula mapema. Na wale waliolala kwa neno kati ya ubwabwa msiwaamshe. Kama hamkuamsha kati ya hadhara ya Mtume na kwenye ubwabwa msiwaamsheni, wateni hivyo hivyo waendelee kulala. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.
Asante bwana.
Assalamu.